Kabla kundi la Yanga lilionekana gumu kulingana na kikosi chao,
Na wewe ulidhihirisha hilo, ulisema kwamba mtani atoboi.
kundi gumu. Simba kundi lilionekana jepesi, lakini nikafanya analyze zangu, research and analyze, utaalamu, research and analyze, nikachunguza, nikafanya zile program zangu statistical data, nikafanya zile research za kiundani, nikaja kugundua kwamba ili kundi letu kwa macho ni rahisi, kiufundi ni gumu.
Ukafanya hapo tu Mandala. Ndio. Umegundua dakika za jioni kabisa hiyo.
Mtaalamu hapo hapo nimetumia vyeti sasa.
Ulikaa sana chini hapo.
Kwa macho kundi la Simba ni rahisi, ni gumu kwa sababu ile timu tuliocheza nayo jana, ukirudi nyuma misimu miwili nyuma, ilishacheza hatua za awali mpaka inaenda nusu fainali, haijafungwa hata mechi hiyo, kaenda kufungwa na kaenda kufungwa nusu fainali ndio kaenda kutolewa.
Ila kwa kiufundi moja.
Hakufungwa wala kusare ile timu.
Kwa mshaanza kuona mna kibarua kizito.
Baada ya kufanya research, ile timu tuliocheza nayo sisi jana, wale ukiangalia usajili wao wa wachezaji, hawaangalii tu mchezaji kujua, pia wanaangalia na kimo cha mchezaji.
Petro Atletico.
Wanatembea na futi.
Wana wa Brazil mule.
Wale wanatembea na futi. Sawa, wewe unajua, lakini mimi Kisoni mfupi hatukutaki. Wanataka ujue uwe mrefu na futi.
Mtu kama Budo.
Budo hatakiwi kwenye ile timu. Mfupi hatakiwi ile timu.
Mbona nyinyi mnaye?
Asi sisi tumekwambia mfumo wa timu ile wanatembea na zile pima maji. Mchezaji akija anapimwa hivi.
Asa Budo atawezaje kushindana na watu kama hao?
Sawa, yani ndio nasema wanakubali kiwango chako ni kizuri, unakiamsha. Je, una futi 6.5? Sasa Budo ana 4 kama mimi. Hachezi kule, hawezi kuita.
Kwa hiyo wewe ndio una kundi la kifo bali sio mtani.
Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi tulipofikia, kundi la Yanga liko kwa la kifo mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii.
Simba tumeutengeneza wenyewe mlima mrefu.
Mmejiingiza wenyewe kwenye kifo.
Narudia, tukubali. Unajua kuna muda tuongee ukweli ili shabiki ajue kwamba tupo sehemu gani, kama kuloga mtu aloge, kama kufanya nini, tusianze kujipa moyo hapa. Tuambiane tu ukweli hapa.
Sidanganyane.
Tulikuwa kweli na kundi jepesi, ila tumejichimbia wenyewe kundi liwe gumu, kwa sababu ili Simba tufuzu, tunaenda kucheza nayo kule, tumfunge kule, na yule yule tena aje hapa tumfunge.
Mechi ijayo. Kumbuka amesare ugenini na.
Ndio maana nimekwambiaje, hili kundi la Simba sasa hivi lishakuwa gumu, tusidanganyane.